Kubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Ferooz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
E bwana, mimi sasa hivi kusema kweli nimekuja kwa ajili ya kusikiliza albamu ya Mbosso. Kwa hiyo siwezi kujibu swali la Konde Gang la watu wengine. Niulizeni kuhusu Mbosso, niulizeni kuhusu WCB, niulizeni kuhusu mambo mengine yote. Lakini ukiniuliza swali la Harmonize hapa na watu wake waliotoka, kusema kweli mtakuwa mmenionea sana. Mimi kiukweli kama mshairi, kama kaka ambavyo mmenipa hilo jina. Na by the way, kwanza leo ni birthday yangu, sijaona hata mkiniwish birthday yangu leo tarehe 27 mwezi wa 10. Nafikiri ndio ingekuwa waandishi wa habari ndio kitu cha kwanza kuni. Niumbieni kwanza. Bwana nimeimbiwa na waandishi bwana.
Happy birthday dear mjomba, happy birthday to you.
Usinipange ili uniulize maswali yako ya kizushi. Mimi kusema ukweli jamani, mimi nawaambieni ukweli. Leo akili yangu nilivyoituni sijajibu, sijaja kwa ajili ya kujibu maswali magumu. Nimekuja kwa ajili ya kusikiza album, kusikiliza uandishi, kupata hii heshima niliyopata ndio kitu kikubwa. Nataka nimsikilize Mbosso Khan. EP yake alivyokuwa ameipanga, ameipangaje, hicho ndio kilichokuja kikawa kimeleta, kwa sababu nakumbuka mara mwisho Diamond anasema kwamba wewe fight upate mwaliko. Si nakumbuka ile nani yake alisema, mimi nimefight nimepata mwaliko, na mwaliko umekuja, mwaliko wa heshima, nimekuja sijavurugwa na chochote mpaka mnavyoniona sasa hivi hapa niko kwa ajili ya kutaka kusikiliza EP yake, nimsikilize maandishi yake, ni enjoy, ni furahi, nitoe comment baada ya kusikiza album kubwa ya kijana ambaye ametunukiwa, kijana ambaye mwenye uwezo mkubwa wa maandishi, ambaye mimi kwa nafsi yangu kinaga ubaga bahiri zahiri shairi kuntu nakiri kwamba Mbosso anaandika. Sasa hiyo mngeniuliza usahau, mimi nafikiri ningefurahi. Au mkitaka tufanye interview baada ya kutoka kwenye kusikiza album.
Kuna swali kwa nimekuuliza. Wewe unasema ni shabiki mkubwa sana wa mashairi. Na hapo hapo Mbosso pia ni msanii ambaye anaandika sana mashairi. Lakini pia kumekuwa kuna comments kwa baadhi ya wasanii ambao wanaandika mashairi ambao pengine wanafikiri kuna utata baadhi ya lugha. Kama mjomba, labda unashauri nini kupitia hao katika kutunga mashairi?
Ibrahim Hussein kwenye kitabu chake anasema kwamba nitakavyoandika utakavyoelewa ndivyo nilivyomaanisha na umepata. Ukiona hujaelewa ujue sijakuandikia wewe. Kwa hiyo mtu yeyote akiwa na doubt shairi lolote ujue aliandikiwa nini, achana nayo hilo shairi. Ndio Ibrahim anavyosema, ukiona nimeandika ukawa umenielewa ndivyo nilivyomaanisha na umepata. Ukiona haujanielewa ujue hilo shairi sijakuandikia wewe, halikuhusu, achana nalo. Hiyo ndo style naweza nikazungumza kwa siku ya leo. Waandishi naona kama mmenizonga, si mniache nikasikize album sasa.
Mbosso amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Diamondplatnumz mzee wa kutoboa pua, akiwa amechiri pale na Mbosso. Mambo ni mazuri kweli kweli. Ya unyama ni mwingi sana ambao unaendelea usiku huu
ya kwake Mbosso
Khan, yeah man. Wakiwa wametulia pale, wakipiga story kama mnavyoona, Diamond na Zuchu wanaonekana wapo kwenye tabasamu kweli kweli. Naona Diamond anacheza cheza pale, lakini pia Zuchu naye anacheza cheza pale. Wote wamevaa masuruali mapana kweli kweli katika siku hii muhimu kabisa. Niko na jamaa hapa. Bwana, unaonaje muonekano wa Mbosso pamoja na Diamondplatnumz? Unazungumzaje muonekano wao kwa siku ya leo?
Of course leo Mbosso amependeza kumzidi mwanamuziki Diamondplatnumz. Ya, na chengine nilichopenda Diamond amekuja na Zuchu pamoja na Mbosso, lakini katika walivyoingia pale imeonekana kama Mbosso na Zuchu ndo wana mahusiano. Diamond amekaa pembeni, Zuchu anamng'ang'ania Mbosso kama vile wana mapenzi. Nimependa iko kitu, lakini kikubwa zaidi Mbosso amependeza, ametoka kufanyia show, amemfunika Diamond. Diamond amekuja na ndala za Zuchu zile za manyoya manyoya.
Japo ni ufukweni, ni bichi, hali ya hewa inaruhusu kwa jinsi alivyokuja Diamond, lakini aliyependeza zaidi ni Mbosso. Yeah.
Lakini pia jambo ambalo limeshangaza watu wengi sana na wadau mbalimbali wa Mbosso na Diamond Platnumz ni baada tu ya Diamond Platnumz leo kumwendesha Mbosso. Bila shaka umeona Mbosso leo ameendeshwa na Diamond Platnumz, na hii ni kwa mara ya kwanza kabisa.
Of course leo Mbosso ndo anatambulisha EP yake. Kwa hiyo Mbosso ndo mtu muhimu siku ya leo.
Bosi.
Mbosso ndo bosi. Kwa hiyo Mondi amekuwa chawa wa Mbosso. Diamond amekuwa chawa wa Mbosso leo. Amekuwa dereva. Amekaa kama bodyguard tu. Of course mwenyewe nimependa. Mondi leo amekaa kama bodyguard, inaonyesha kwamba kweli hii shughuli ni ya Mbosso na Mbosso amekuja kufanya kitu hapa. Yeah.
Sawa sawa. Nimeona watu ni wengi sana ambao katika eneo hili. Hii ni dhahiri kabisa kwamba Mbosso ni msanii mkubwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Mbosso ni mkubwa. Ukiangalia views anazopata, mashabiki aliowatengeneza WCB limebebwa na media kubwa, limebebwa na wasanii wakubwa. Kuna mtu kama Diamond, kuna mtu kama Zuchu, ni watu ambao wamekuja kumsupport Mbosso. Kwa hiyo lazima jambo liwe kubwa, kwa sababu hata watu ambao wamekuja kumsupport Mbosso ni wakubwa. Ukiachana na ukubwa aliokuwa nao Mbosso, lakini watu ambao wamembeba Mbosso leo kama Zuchu, Diamond ni watu wakubwa, lebo kubwa. Kwa hiyo watu walitegemea kuona ukubwa huu. Ukubwa huu Mbosso hajabahatisha, kwa sababu ana deserve.
Naona mzee wa kutoboa pua, mzee wa kutoboa pua. Naona pua lake pale.
Mtoto wa Nyange, mtoto wa Nyange ametoboa pua. Watu wanasema namna gani bwana, mtoto wa Nyange, mtoto wa muuza mchele umetoboa pua. Wapi na wapi haya?
Sawa sawa. Naona ile pini inaonekana pale.
Pini linang'aa, pini linang'aa na nimeona watu ni muonekano mzuri. Of course sio tamaduni zetu, lakini kwa msanii kama Diamond kufanya kitu kama hicho ni jambo la kawaida, kwa sababu anatengeneza muonekano. Kuna baadhi ya watu hawajapenda, lakini kimuonekano Diamond amependeza baada ya kutoboa ile pua. Of course mimi naona muonekano mzuri tu.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTVTANZANIA.